Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muttaqin wa ibadillahi as-salihin. Ibadallah, ayuha al-mu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikum ibadallah, usikum ayuha almu'minun bitaqwa Allah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia siku ya leo ya Aljumua kukutana hapa kwa mara nyingine ndani ya nyumba yake Allah subhanallah kwa ajili ya ibada ya swala ya Aljumua. Tunamshukuru sana Allah. Wako wengi wengine ambao wameshindwa kuitekeleza ibada hii siku ya leo kwa sababu mbalimbali. Wengine wana shida katika hali za vita na kadhalika, utulivu hakuna. Wengine wamo ndani ya safari, na wengine wamepatwa na msukosuko wa gonjwa hili adhimu, gonjwa hili linalotikisa dunia nzima, korona. Hawawezi kujumuika na kuipata fursa ya kuswali swala ya Aljumua. Lakini sisi alhamdulillahi rabbil alamin tumeipata fursa hii. Tunakuomba ya Allah uzifikishe swala zetu na salamu zetu kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na pia zifike kwa ali zake al-itrati tahira na kwa maswahaba wote wacha Mungu na kawaja wa Mungu waliokuwa wema. Baada ya hayo, ndugu zangu muuminun, ndugu zangu muslimun, ninakuhusieni na mimi mwenyewe najihusia nafsi yangu kuwa na takwa, kwani bila takwa amali zetu na ibada zetu zitakwenda hovyo na hazitokuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na takwa. Tukiwa ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni adhim, mwezi ambao ni mkubwa kabisa mbele ya Allah, ameuadhimisha na kuupa daraja mwezi huu. Tunaendelea kupata kheri na baraka na thawabu lukuki ndani ya mwezi huu kutokana na mafundisho ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo mafundisho hayo yanatuonyesha na kutuelekeza kurudi kwa Allah kwa istighfari na tauba. Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an Suratul Maida, ukifungua itakuwa ni aya namba 47, namba 45, 44. Allah anatuambia hivi, bismillahir rahmanir rahim, ni Maida hiyo hiyo, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul dhalimun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeyote ambaye hakuhukumu, yani maana yake nyinginewe kwamba hakuishi katika utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteremsha ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Quran, ambayo Qur'ani huda linnas, ni mwongozo kwa watu wote juu ya ardhi hii, kwamba sisi tunatakikanwa kitabu cha kukifuata ni Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu ambacho hakina shaka. Mwenyezi Mungu ameshusha taratibu zote, ameeleza mambo yote na namna ambavyo sisi binadamu kwa maslaha yetu, kwa faida yetu, ni namna gani tunatakikanwa tuishi sisi juu ya mgongo huu wa ardhi. Allah anatuambia hivi, yeyote ambaye atakayehukumu akatoa maamuzi ya maisha yake yaende kinyume na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'an, basi huyo bwana, huyo mtu ni miongoni mwa wale ambao kafirun, wamemkufuru Allah. Huyo bwana ni miongoni mwa wale ambao wao adhalimuna, ni madhalimu wakubwa, wanajidhulumu wenyewe na pia wenzao wanawadhulumu. Na pia yule ambaye hataishi kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho na taratibu ambazo Allah ametuwekea, basi yeye vile vile anaingia katika hukumu ya nani? Ya alfasiquna. Ni fasiki, ni fisadi mbaya sana mtu wa namna hiyo. Waislam, nini maana yake? Maana yake ni hii: Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka hapa juu ya mgongo wa ardhi katika ulimwengu huu ili tuweze kwenda katika utaratibu aliotuwekea. Ma khalaqtu al-insa wal jinna illa liya'budun. Mwenyewe anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba majini, binadamu, mimi kuwaumba hawa viumbe si bure bure tu, si kwa mchezo tu, bali mimi nimewawekea utaratibu maalumu wa maisha. Kwa lugha nyingine tunauita ni ibada. Ndivyo ambavyo tunavyotakikanwa sisi tuishi katika utaratibu ule. Sasa kama tutakwenda vinginevyo, wenyewe tukajiamulia tu, tukatoa hukumu kwamba hatutaki sisi kuishi utaratibu huo aliotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo unaporudi katika Al-Maida, anakuambia wazi wazi. Al-Maida anakuambia 45, 44, 47, yeyote ambaye atapitisha maamuzi kwamba mimi ninaishi vile ninavyotaka mimi, siishi vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na anataka tuishi sisi viumbe. Tumeambiwa mambo matatu: kafirun, dhalimun, fasiqun. Wewe umekufuru, wewe ni dhalimu mkubwa, na wewe ni fasiki muovu. Waislamu, tuko tayari sisi kujivisha hizo sifa chafu na mbaya ambazo mja wa Allah, Abdullah, we ni mja wa Allah mwenye tauhid, unakubali la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, wala hakuna Mungu ambaye ana haki ya kuitwa Mungu illa Allah, isipokuwa ni Allah. Umejitangaza namna hivyo kalimatu tauhid, umetoa shahada namna hivyo ya Muslim. Sasa unaishi kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Hivi wewe kweli bado una Uislamu wako, au mwenyewe umeshaamua kujitoa tu waziwazi au kimya kimya namna hivi? Kwa hiyo Mungu anakuambia wazi wazi ujijue kwamba wewe ni fasik, wewe ni kafir na wewe ni dhalim. Sasa kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya mu'minun, ya muslimun, miongoni mwa neema zake ni kutuletea hii miezi maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameupa daraja kubwa sana, ili sisi tuweze kuepukana na hizo dhulma na huo ukafiri na huo ufasiki kwa kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aljuma iliyopita tulizungumza juu ya maelekezo mbalimbali tuliyopewa na Mtume na maimamu, namna ambavyo tunavyoweza kuchota, tunachota mithawabu kisawa sawa kabisa ndani ya mwezi wa Rajab. Wallahi ni mtu ambaye hataki, lakini ziko juu juu kabisa, ziko wazi kabisa, ambazo kila mtu anaweza kuzipata. Anazipata, awe mwanamume awe mwanamke awe mkubwa au mdogo, anazipata bila matatizo. Kwa hivyo leo nitatoa maelezo kidogo tu, mwendelezo ule wa aljumua iliyopita juu ya fadhila na mambo ambayo tukiyafanya ndani ya mwezi huu wa Rajabu Tunapata thawabu nyingi pamoja na zile ambazo tulizozieleza Ijumaa iliyopita, ikiwemo istighfar. Tuzidishe kumwomba maghfira Allah ya muminun. Ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa kumwomba Mungu istighfar, mwezi wa tauba, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumrejee muumba wetu. Asa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, kwa tauba zetu na kwa kumwomba Allah maghfira, akatuwekea mambo mazuri, maisha safi katika maisha yetu ya hapa duniani. Amina ya rabbal alamin. Mmoja kati wa jukuu zake mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye Imam Jafar Sadiq, alifikiwa na mtu mmoja amuuliza, Imam Sadiq, niambie, mwezi huu wa Rajab sasa unaonekana unakwenda mwishoni, sasa mimi nafanya nini? Maanake sijafanya kitu chochote kabisa, angalau nipe mawili matatu atakaonisaidia mimi mwezi huu wa Rajabu usiondoke nikiwa mkavu mkavu, sina kitu chochote. Alimamu Jafar Sadiq alayhi salam akamwambia, man sama yauma, yeyote atakayefunga siku moja, min akhiri hadha shahr, ambayo ni siku ile ya mwisho wa mwezi huu wa Rajabu, kana dhalika amana min shiddati sakarati lmaut, somu yake ile inampa amani, kinga kutokana na misukosuko ya mauti. Yaani wakati ule unapofika mtu kuondoka katika maisha ya dunia, kuna hali ambayo inamkuta mtu inaitwa sakaratil maut. Tayari umekuwa nusu upo hapa na nusu unaelekea akhera, nusu nusu. Watu wakikutizama hawakutizami mara mbili, wanatoka nje, wanasema tayari sasa ndio anatuaga, anaondoka. Sasa anatuambia Alimamu Jafar Sadiq, kama unafunga akhiri yaumi min Rajab, siku ya mwisho ya Rajab, kama alivyokwenda yule bwana siku ile kumuuliza, akamwambia unapata aman, unapata kitu ambacho kitakupa utulivu, kitakupa wewe asakina, kitakupa wewe raha wakati ule wewe ukiwa katika sakaratul maut. Ile sakratul mauti, mtu unakuwa kama katika muhangaiko wa kifo, kunakuwa na mambo mengi sana, utaona kuna mambo mengi. Ndio maana wakati ule ukifika, watu huambiwa kwamba wasiohusika watoke nje, watoto wadogo wadogo wote watoke nje, maanake wakati tayari umekwishafika. Yanakuwa yanatokea mambo mengi sana pale, yanatokea mengi mazito ambayo hayasemeki, na wengine alhamdulillah anakuageni kabisa, wassalamu alaikum jamani, kwaherini, anaondoka kwa utulivu. Lakini mwinginewe inakuwa ni vita tena, mnakaa mbali, anaweza kuondoka na mtu, maanake inakuwa ni hatari, mambo mazito. Mimi nimeshuhudia mtu mmoja mauti anatokea, ule mguu aliopiga nyumba zetu za kawaida, mguu mpaka umetoka nje, hizi nyumba hizi za udongo ni hatari, ndugu zangu Waislamu. Sasa wewe ukifunga siku moja ya mwisho wa mwezi wa Rajabu unapata amani min sakratil maut, ile misukosuko wakati ule wa kufa. Subhanallah, kwa nini tusichukulie hizo thawabu? Anaendelea kumweleza Alimamu Jafar Sadiq mgeni wake, wa amana lahu min haule almatla wa amana lahu min haule matla wa adhab alqabr. Anasema vile vile ukifunga siku ile ya mwisho unapata wewe amani na utulivu, siku ambayo watu wengine wote hawana utulivu, na vile vile unapata amani kutokana na adhabu ya kaburi. Mnajua kuna mji wetu unaoitwa kaburi, tunahifadhiwa mule wote. Sasa mule inatakikana amalu salih, ibada yako ndio ambayo itakayokupa wasaa na nafasi ya kuona kaburi kwamba ni nyumba bora na nzuri. Sasa kama huna maandalizi, huna zade, huna yani chakula cha safari, huna masurufu ya safari kwenda kuyatumia mle makaburini, shekhe, inakuwa ni hatari sana. Sasa wewe ukiifunga siku ile unapata amani, utulivu kabisa na furaha pale kaburini. Subhanallah. Na vile vile akaendelea kumwambia, na yeyote ambaye atakayefunga akhiru hadha shahr kana lahu bidhalika jawazu ala sirat. Hiyo saumu ya mwisho katika mwezi wa Rajabu itampa wepesi wa kupita juu ya njia. Ihdina sirata almustaqim, Tunaambiwa katika riwaya ya kwamba siku ile ya mahakama ambayo tutakuwa mbele ya mahakama al-adli al-ilahi, kwamba tutapita kwenye sirat, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Njia hii baada ya kuhukumiwa kwa matendo yako, basi unapita, imma utakwenda peponi ama kwenda wapi? Motoni. Sasa unaambiwa wewe ukifunga hii siku ya mwisho, angalau siku moja katika mwezi wa Rajab, ni jawaz, ni pasipoti shekhe, yaani ni cheti cha kukuruhusu wewe kupita pale bila matatizo. Na kuna riwaya zingine zinasema kwamba ile njia imetandikwa maalum, ni nyembamba, unaweza ukaponyoka pale. Ukiponyoka tu ukidumbukia finari jahannama, ni hatari. Kwa hivyo wewe ukifunga siku moja ya Rajab, shekhe, unapita raha mustarehe kwenda zako peponi. Subhanallah. Waislam, nani aikose raha hiyo? Nani ajinyime raha hiyo, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tu kwamba naogopa kufunga? Na anasema kabisa Imam Jafar Sadiq, wa amina yauma alfaz'a alakbar min ahwalihi. Kuna siku ambayo inaitwa yaumul faz'al akbar, ni siku ambayo ya fadhaa shekhe, watu wataingiwa msukosuko, watu watapatwa na matatizo, mtu hamuoni mwenziwe, mtu anamkimbia mwenzake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, tunakimbiana. Itakuja siku maalumu hiyo ambayo tunakwenda kupata hesabu zetu mbele ya Allah. Subhanallah, watu watakuwa kwenye heka heka. Unaambiwa watu jua, wale watu wabaya, lile harara, hali ya jua itakavyokuwa pale, mazingira yale yanaweza kumfanya mtu jasho mpaka linammeza, anaunguruma, hali ni hatari sana, yani haielezeki kwa sababu ni jina ambalo alfazau akbar, ni siku kubwa kabisa ambayo itakuwa na mfadhaiko wa ajabu sana. Watu watakuwa katika hali ya heka heka, wengine ya laitani, Mungu ni bora, wallahi siku isingenipata, ungenigeuza tu nikawa turaba, nikawa ni mchanga. Watu wanalia hovyo, wanahangaika hovyo siku ile, lakini wewe kwa sababu ya kufunga siku moja ya mwisho ya mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na zile fadhaa za siku ya Kiyama, ahwalihi, na vitisho vyake, wa shadaidihi, na shida zilizomo katika ile siku ya hatari ya heka heka. Wa utiya bara'ata minan nar, na wewe utapewa kadi maalum, utapewa nishani maalum ambayo itakuwa inakutangaza rasmi kabisa kwamba wewe na moto ni buda al-mashriq wal magharib, kwamba wewe hutouona moto kabisa. Moto ukikuona wewe unakukimbia, maanake wewe tayari unayo ruhusa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mtu wa peponi. Kwa hiyo moto hauwezi kabisa kukugusa kwa sababu ya wewe tu kufunga ile siku moja ya mwisho ya mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, ni nani ambaye hana uwezo? Namaliza kwa kusema hivi, Alimamu Jafar Sadiq anasema waman lam yaqdir. Kuna wengine wana shida mbalimbali, Sheikh, binadamu tumeumbwa namna kwa namna, na mtu ambaye hakuweza jambo la saum ana shida ya kiafya, vidonda vya tumbo na udhaifu mbalimbali ambao binadamu tunao, hawezi kufunga. Anasemaje? Mtu ambaye lam yaqdiri, hakuweza kufunga, yusabbihu fi kulli yawmin mi'ata marra, kila siku atoe tasbihi hii mara 100 kila siku ndani ya mwezi huu wa Rajabu, kama hakujaaliwa kuwa na nafasi ya kuweza kufunga, ili aweze kujichukulia na kuchota hii misawabu na kuchota jamani hiki kibali rasmi cha kukupeleka moja kwa moja ndani ya aljanna. Wewe utakuwa unaleta mara 100 tasbihi. Subhana lillahi aljalil wa subhana man la yanbaghi tasbih illa lahu subhana al-a'azz al-akram subhana man labisa al-izza wa huwa lahu ahlu. Kwamba utakapoendelea na tasbihi ni fupi tu mara 100 kila siku, na wewe ndani ya mwezi huu wa Rajab ukalitekeleza jambo hili, utajaliwa kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata thawabu zile ambazo wanazozipata wale ambao wanajaliwa kufunga. Na mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa kwamba dua yetu ya kila siku ambayo tunaisoma haswa haswa ndani ya misikiti yetu ni dua muhimu sana, na Hatutakikanwi tuishie tu kuisoma baada ya swala tu, hapana. Tunaambiwa asubuhi na jioni, bismillahir rahmanir rahim, sabaha wa masaa, kila siku kama unaweza, kila unapopata muda isome hii dua yetu ya kila baada ya swala. Ya man arjuhu likulli khair wa amanu sakhatahu inda kulli shar, ya man yu'ti al-kathira bil qalil, ya man yu'ti man salahu, ya man yu'ti man lam yasaluhu wa man lam ya'rifuhu tahannunan minhu wa rahma, atini bimasalati iyyaka, أعطني بمسألة إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة. أعطني بمسألة إياك جميع خير الدنيا وجميع الآخرة، واصرف عني بمسألة إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم. Unapofika ya dhal naamai wal jud, ni vizuri ukazishika ndevu zako, subhanallah, ukasema ya dhal naamai wal jud, ya dhal manni wat tul, harim shaybati ala nar. Muombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii kila siku asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu insha Allah anakupa thawabu nyingi, anakupa mambo mengi, anakufungulia milango mingi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kupata nguvu, tuweze kupata raghaba, tuwe na mapenzi, tujikute tuna hisia, tuna hamasa ya kupenda ibada ya Allah, ya kupenda nyuradi, tasbihi za kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata khairi fi dunya wal akhirah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa huruma anaotuhurumia sisi, kuwa ndani ya afia, kuwa ndani ya furaha, kupata taufiki ya kutekeleza ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakushukuru ya Rabbana, tunaomba kwako ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Izzati wal Jalal, uzifikishe swala zetu na salam kwa kipenzi chetu, kwa mtume wetu khatamal anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muttaqin wa ibadillahi as-salihin. Bismillahir rahmanir rahim. Waman lam yahkum bima anzala Allah فأولئك هم الكافرون، فأولئك هم الظالمون، فأولئك هم الفاسقون. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an Surat al-Maida, yeyote ambaye atahukumu kinyume na alivyo teremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo amekwisha jitangaza mwenyewe kwamba yumo ndani ya kundi la makafiri, kwamba yumo ndani ya kundi la mafasik, yumo ndani ya kundi la madhalimu. Katika munasaba huu wa mwezi wa Rajab, angalau nipate kutabaruk kwa maneno machache tu juu ya al-Imamu Ali na vile vile juu ya Bibi Zainab.
Kwa sababu nao ndani ya mwezi huu wamehusika sana ndani ya mwezi wa Rajab. Kama mnavyofahamu, yeye Alimamu Ali ibn Abi Talib ni mauludul Kaaba, ni mzaliwa ndani ya Al-Kaaba al-Musharrafa, Makkah al-Mukarrama, kazaliwa pale. Na vile vile ni shahidul mihrab, subhanallah, azaliwa ndani ya Al-Kaaba, Allahu akbar. Na vile vile mauti yake ambayo ni mauti ya daraja ya juu kabisa, ash-shahada, akapata shahada akiwa kwenye mihrabu msikitini, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo mwanzo wa maisha yake msikitini na mwisho wa maisha yake msikitini. Allahu akbar. Waislam, ni kwa nini wallahi tusiwe wa kweli? Na Allah mwenyewe ametuambia kwamba ni lazima tuende vile ambavyo Allah alivyoamua. Ndio mwendo wetu Waislamu, tusiwe na hasadi. Hasadi ni mbaya sana. Alhasad taakulu alhasanat kama taakulu nar alhatab. Hasadi ni mbaya sana. Mtu hataki neema kwa ndugu yake Muislamu, hataki jambo zuri kwa ndugu yake Muislamu. Akilisikia jambo zuri kwa ndugu yake Muislamu anakasirika, anachukia na anataka neema ile anyang'anywe, anyang'anywe, kwamba abaki ni mtu wa hovyo. Hasadi, husuda, hula mema yako wewe Muislamu kama vile ambavyo kuni zinaliwa na moto. Moto unawaka, msitu mkavu, kuni kavu, halafu unawasha moto. Tizama moto unavyowaka. Kwa hivyo mema yako yote uliyoyafanya, kama we ni mtu wa husda, ni mtu wa hasadi, basi shekhe, patupu kabisa, majivu matupu, majivu kabisa, hata alama hupati ya mema yako uliyoyafanya. Nini maana yake katika mnasaba wa Imamu Ali? Ndugu zangu, Imamu Ali kwa hali ilivyo, yeye ni Imamu al-Mashariq wal Magharib kwa hali wote tunakubaliana. Ukitaka sema alayhi salam, ukitaka kusema sema karramallahu wajhahu. Sasa nikwambie ya Muslim, mtu mwingine anasema la, kwa nini mumuite yeye ni karramallahu wajhahu? Kwa nini yeye mumuite alayhi salam? Husuda, hasadi hiyo inamtafuna huyu, inamtafuna huyu, kumwona huyu Ali bin Abi Talib anapata sifa ambazo hakika ni munasib, ndio zake, ndio yeye Sayyidul Wasiyina, ni yeye bwana. Anakasirika mtu, anatoa maneno ya ajabu, anatengeneza fitina kweli kweli za kuwakufurisha Waislamu wenzake kwa sababu tu al-Imamu Ali bin Abi Talib amepewa sifa yake stahiki, ametajwa katika nafasi yake anayostahiki, anakasirika tu. Sasa ya Muslim, ya mu'min, tuna kazi kubwa wewe na mimi, sisi wote pamoja, kuhakikisha tunamfikishia kila hasidi na husuda zake, tumfikishie fadhail za Imamu Ali alayhi salam, ambazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wazi wazi ndani ya Qur'ani. Jamani, kwa hali yoyote Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu anamwambia wazi wazi, qul, waambie wote hawa. Maana yake kuna watu ambao wao husuda na chuki zimewatawala. La as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, mimi sitaki ujira wowote, hamna pesa za kunilipa nyie, hamna kitu cha kunilipa mimi, alaihi, kwa kazi hii ya kuwafikishia tauhidi ya Allah, illa ninachokitaka ambacho kinawezekana kwenu, almawaddata fil qurba, tuwe na mapenzi ya dhati kwa watu wa karibu yangu, wa familia yangu. Na wafasiri wengi utapokwenda huko utakuta ni nani hao qurba, humwezi kumtoa nje ya Imamu Ali alayhi salam. Na hata ukienda katika sura ile ya 33 aya 33 inaposema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika wale ahlu baiti Rasulillah, pitia tafsiri zote unazozijua, huwezi kumkosa mle al-Imamu Ali bin Abi Talib. Sasa unakasirika nini? Husuda ya nini? Hikdi ya nini? Subhanallah. Na mtukufu Mtume ni hadithi mutawatir kabisa, kaeleza wazi wazi.
Anamwambia ya Ali, la yabghadhaka, yeyote ambaye unamuona anaingiza chuki, hasira, isipokuwa anajitambulisha kwamba yeye ni munafiki. Yeyote ambaye atakuwa na hasira anamchukia, kwa nini Ali bin Abi Talib amepata nafasi hii adhim? Kwa nini? Kwa nini awe yeye nisiwe mimi au asiwe fulani? Huyo mtu anaonyesha mambo ya chuki kwa Alimamu Ali ni munafiq. Na munafiki nafasi yake iko wapi ya Muslim ndani ya Quran? Munafiq fi darki al-asfali minan nar, yeye yumo katika handaki la chini kabisa ndani ya moto wa Jahannam, yeye ndo anakuwa ni kuni. Tujiepushe na hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe wa kweli ndugu zanguni. Aliyun hubbuhu junna, wewe ukiwa na mapenzi makubwa na Ali bin Abi Talib, shekhe, umejiwekea ngome kubwa kabisa, kwa sababu ni yeye ambaye huwezi kumkuta katika mambo ya hovyo. Kila mahala utakapomsoma Ali bin Abi Talib unamkuta yeye yupo katika la ilaha illa Allah, mtu wa tauhidi kweli kabisa, wala shaka hakuna. Kwa hivyo Waislam, tutabaruku na mwezi huu wa Rajab, tarehe 13 imepita, lakini ni siku ambayo yeye alizaliwa, alifungua macho yake kwenye mwanga huu wa ulimwengu. Na sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Alimamu Ali, kwa sababu ameweza kuwaunganisha Waislamu baada ya kifo cha Mtume kwa mambo yaliyotokea. Kama ni wewe na mimi, basi hata kabla ya maziko ya Mtume, basi pale watu ingekuwa ni mfarakano mkubwa sana, ingekuwa ni heka heka kubwa. Lakini kwa hekima kubwa, kwa busara kubwa alioweza kuipita Alimamu Ali, aliunganisha umoja wa Waislamu, kwa sababu wahdatul islamia wajib. Kuunganisha Waislamu kuwa ni kitu kimoja ni jambo la wajibu kabisa. Ametanguliza umoja wa Waislamu, na ndivyo tunatakikana sisi tuwe pamoja na hitilafu zetu, pamoja na qila walqali, huyu asema hivi asema hivi, lakini tunajua ni mambo ya kidunia. Watu wanajua ukweli ulivyo, lakini mtu akaamua tu kusema kwamba la, mimi napita njia hii. Hayo tunamwachia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo ahkamal hakimin. Na namaliza kwa kumtaja Zainab, na yeye vile vile ndani ya mwezi huu wa Rajab. Zainab anaitwa ni simba jike, alivyokuwa ni shujaa. Unamjua simba jike anavyowalinda watoto wake, anavyokuwa mkali wakati ambao yuko katika maeneo yake ya ulinzi, si mchezo. Basi ndivyo alivyokuwa ni Zainabul Kubra. Zainabu huyu ndugu zangu ni yule ambaye alisimama katika Karbala, akawa yeye ndiyo shuhuda wa kuyaona yale yaliyompata al-Imamu al-Husaini Sayyidi Shuhada, na tumeweza kupata visa vyote vile kwa kupitia ushujaa wake mkubwa. Hakuwa ni mama ambaye akae ndani ya hema basi ajifungate tu, hapana. Na yeye walipopelekwa kule Sham kwa Yazid, nini alichokisema? Maneno mafupi kabisa, alimwambia Yazidi, fanya ufanyayo, fanya ufanyayo Yazidi, we dunia imekughururi, dunia imekushiba na we umeishiba. Basi lan tamhuwa dhikrana ya Yazid, huwezi hata mara moja ukaondoa ukafuta kutajwa sisi ndani ya mioyo ya muuminin, haiwezekani. Fanya kadri utakavyofanya, ua, piga, nyanyasa na fanya machafu yako yote unayoweza kadri unaweza juu ya itrati tahira ahlu baiti rasulillah, walakin ujue Lan tamhuwa dhikrana ya Yazid, huwezi kuondoa ule uzito wa imani waliokuwa nayo muminuna kwetu sisi. Wewe ndio utakuwa fil mazbala, kwenye jalala, lakini sisi tutakwenda mbele, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha kila mtu, amempa daraja lake, na wewe huwezi kusimama ukaenda kinyume na vile Allah anavyotaka alafu ukapona. Huponi. Kwa hivyo Waislam, mwezi wa Rajabu una mambo mengi sana, una shughuli nyingi sana. Tafadhalini tuwasiike, tufaidike na baraka hii tuliopewa na Allah, pumzi hii Allah aliyotuachia Waislam tunufaike nayo ndani ya mwezi wa Rajab. Sasa mwezi unakwisha leo, takriban tuko kwenye mwezi 18, zimebakia siku chache tu, hata wiki mbili hazifiki. Kwa hiyo kama umechelewa, kama bado hujafanya chochote, jitahidi, jitahidi hizi siku zilizobakia uweze kufanya chumo, uweze kuchuma huu mwezi. Huu mwezi si mwezi wa kupita tu halafu wewe tu uko hovyo hovyo tu, unalialia tu, unakimbizana huko kwa huko tu. Hapana, sisi tumepewa ruhusa kabisa kuweza kufanya istighfar, kutubu, kurudi Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, na usifanye shaka. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba mimi nina mazito, nina mambo yaliyonizidi, mizigo yangu ni mizito kabisa, hata kuitua siwezi. Mungu hawezi kunitua mizigo hii, kunisamehe. Basi wacha tunapana, usikate tamaa. La tayasu min rahmatillah, min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah. Allahu yaghfiru, Mwenyezi Mungu anasamehe, anafuta. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutumie siku hizi chache zilizobakia za mwezi wa Rajabu kufanya istighfari na kufanya tauba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad rasulillah. Thumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. وصل وسلم على سيد الوصيين المرتضى الإمام علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى بضعة رسول الله الزهراء فاطمة بنت محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى سبطي رسول الله الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. اللهم صل على وعلى الإمام علي زين العابدين. اللهم صل على محمد والإمام محمد الباقر والإمام جعفر الصادق والإمام موسى الكاظم والإمام علي الرضا والإمام محمد بن علي الجواد والإمام أبو الحسن علي بن محمد بن علي الهادي والإمام الحسن العسكري وإلى الإمام المنتظر الإمام محمد المهدي عجل الله تعالى فرجه. اللهم كن وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.